Nawe mfalme Yehoshafati, hili ndilo Bwana asemalo kwenu, msiogope.
Anasemaje? Msiogope. Sikiza watu wa Magongo, hili ndilo Bwana asemalo, msiogope.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Endelea kidogo mtumishi.
Wala msifadhaike.
Wala msifadhaike.
Yes.
Kumbe kuna kuogopa na kufadhaika. Na mimi nimekuja na ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu, ndugu yangu, dada yangu, nikwambie usiogope wala usifadhaike.
Yes. Ndio.
Haleluya. Kwa nini unaambiwa hivyo?
Amen.
Endelea.
Msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa.
Kwa sababu ya jeshi hili kubwa. Yaani msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa.
Ndio.
Usiogope, usifadhaike kwa sababu ya jeshi inaitwa corona. Ati inasemekana ikikushika ati unaenda. Usiogope hata kama uko na udhaifu wa mwili, usiogope wala usifadhaike katika jina la Yesu.
Usiogope. Yes.
Kufadhaika nafikiria ni kama kutetemeka, hata umechanganyikiwa, yaani unashindwa kutaenda aje, yaani mawaziwazi manini matisho inaitwa nini, matension.
Kupagaika. Yes. Tension, eh.
Yes, ushaenda kufanya interview, nishaenda siku moja, unasikia ni kama kuna maji kwa tumbo, unasikia kwenda haja ndogo, shetani ashindwe.
Kutetemeka.
Yaani unasikia umefadhaika, unashindwa nitapewa hii kazi kutakuwaje namna gani?
Yes.
Alafu inaendelea namna gani hapo?
Kwa sababu ya jeshi hili kubwa, kwa maana vita hivi si vyenu, bali ni vya Mungu.
Sikiza, simamia hapo. Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu rudi hapo tena mtumishi, hapo ni mazuri. Kwa sababu
Yes. Kwa maana vita hivi si vyenyu, bali ni vya Mungu.
Amen. Bwana asifiwe sana kanisa.
Amen.
Yaani tunaambiwa Mungu alikuwa anaongea hayo maneno, ukiangalia kwa Biblia kama hii yangu kuna vile imeonyesha ile rangi ni Mungu anaongea. Kwa Biblia kuna vile rangi, kuna vile inaonyesha huyu ni mwanadamu anaongea na huyu ni Mungu alikuwa anaongea.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni Mungu alikuwa anaongea, anamwambia mtumishi Jehoshaphat, anamwambia Jehoshaphat pamoja na Israeli, anawaambia enyi Israeli na Yuda, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Yaani jeshi, kulikuwa na jeshi kubwa, kulikuwa na watu ambao yani walikuwa wanapigana na wao kama vile tulivyo siku ya leo.
Kubwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hivi kuna jeshi ambalo limejihami, ambalo linatisha, lakini anaambiwa asiogope. Kwa hivyo ni kumaanisha mtu akiogopa atakuwa ni kama amempatia adui ile nguvu. Mungu anatuambia tusiogope wala tusifadhaike. Na inasemekana katika wale wachambuzi wa Biblia, wale wasomi, wale wanaitwa nani wale wanachunguza sana, wale wanafanya utafiti.
Yes.
Inasemekana katika Biblia it is 365 times imeandikwa fear not. Yani imeandikwa, yani walichunguza kwa Biblia wakaona mara imerudiwa mara 365.
Yes. Yes.
Ati usiogope, usiogope. Katika Biblia. Hiyo ni kumaanisha kwa siku kunasemekana siku moja, mwaka uko na siku ngapi? 365, si ndio?
Yes.
Sasa ni kumaanisha every day unaambiangwa usiogope. Bwana Shehe, ukiamka kuna neno linakungojeanga hapo nje linakuambia usiogope. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Linakuambia usiogope wala usifadhaike. Sio kwa sababu babako ni chief ama babako ni wa familia kubwa ama ni godfather ama ni nini. Ni kwa sababu Mungu wako anakujua na wewe ni mtoto wa Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuitwa mtoto wa Mungu.
Yes.
Hapa kwa vitambulisho vyote tulivyo navyo hapa, kila mtu anaitwa mtoto wa fulani.
Ndio.
Lakini afadhali kuitanishwa na Baba wa mbinguni, kwa sababu yeye anajua kuwatetea watoto wake.
Yes. Ndio.
Wewe unaweza kuwa saa hiyo hauna baba, uliitwa tu jina maana mamako alikwambia huyo ndio babako, ukaenda ukaandikishwa pale sheria ya dunia. Lakini hata ama ukakuta hata baba yako hakusaidii, lakini ukakuta tu unatumia tu jina.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa angalia hapa, unaambiwa usiogope. Kwa hivyo watu wa Mungu, siku ya leo Mungu anatuambia tusiogope hata kama kuna mambo inaendelea gani duniani. Yaani ni kumaanisha inua imani katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Ni kumaanisha usikubali kukaa mwanadamu wa kawaida.
Yes.
Usikubali kuogopeshwa na kile kinawaogopesha.
Ndio.
Yeremia akaambiwa ukifedheheka na ukiogopa, nami pia nitakuogopesha mbele yao. Akaambiwa uwe na moyo mkuu. Hata Joshua aliambiwa uwe na moyo mkuu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Nimekuja kuambia uwe na moyo mkuu, mtu wa Mungu. Hata wakati huu unaniuliza, pastor, niwe na moyo mkuu namna gani na kuna corona? Corona ni nini mbele za Mungu? Wewe sikianga mbinguni kulitokeanga Vita katika Revelation, lakini Mungu hakushughulika. Hiyo ni kitu kidogo sana, hiyo affairs za mbinguni hazifikiwi.
Yes.
Wachana ni maneno unasikianga State House kumekuwa. Hapana, kule hakuna, kuna mambo haifikangi kwa Mungu. Hiyo ni kitu ya kushughulikiwa hapa. Mikaeli anaambiwa shughulika hapo. Kama hata hiyo.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bible inasema na vita kuu ikatokea mbinguni, na Ibilisi na malaika, theluthi ya malaika wakapoteza mahali pao. Wani vita ikatokea, na maandiko inasema Mungu akamwambia Archangel. Archangel ni malaika mkuu, yule asimamaye mbele za Mungu. Malaika wa vita anaitwa Mikaeli. Ukitaka kumwangalia utamwona kwa kitabu cha Danieli, alitokea siku nyingine hapo.
Yes.
Huwa anatokeanga akipigania watoto wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Na atatokea saa hii yuko kasi. Ambia mtu Mikaeli ako kwenye kasi.
Mikaeli ako kwenye kazi.
Michael Angel, Michael ako kwa kazi ya kulinda kinyume na kifo.
Yes.
Akulinde kinyume na hiyo corona. Akulinde kinyume na wachawi na waganga.
Yes.
Akutetea, kupiganie kinyume na laana za kifamilia na za kijamii.
Ndio.
Yaani unajua saa hii kuna mtu anasema na siufagiliwe na corona. Hata kuna mtu mnaweza kutana ya kuulize Korioko, kwani corona haijakubeba? Shetani ashindwe sana.
Yes.
Na wewe hautabebwa na mto wa corona.
Ndio.
Utabebwa na mto wowote, mafuriko yote inatokea haitakubeba. In the name of Jesus.
Amen.
Hebu tuingie kwa maandiko mengine hapa hivi. Hiyo tumefika wapi? Tumemalizia wapi mtumishi hapo?
Yes. Tusome 17.
Tusomee mtumishi.
Inasema hivi: hamtahitaji kupigana vita hivi.
Inasemaje? Haki.
Yes.
Haki hamtahitaji kufanya nini?
Kaeni kupigana vita hivi. Kaeni kwenye nafasi zenyu, simameni imara mkaone wokovu wa Bwana atakaowapatia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Tunaambiwa hatutahitaji kupigana vita hivi.
Yes.
Ambia mtu vita sio vyako hata kama uko na barakoa. Vita ni vya Bwana.
Ndio.
Anatuambia hamtahitaji. Sasa sikia hapa, ukiambiwa hutahitaji, tuseme saa hii mlikuwa mnataka kupigana vita, alafu naambiwa hautahitaji kupigana vita hizi. Sasa nauliza, alafu ni kumaanisha namna gani?
Yes.
Anamwambia hautahitaji kupigana vita hizi, lakini utafanya usimame kwenye sehemu yako, si ndio?
Ndio. Yes.
Inasema simama katika nafasi, katika nafasi yako.
Yako.
Nafasi yako ni ya kuamini. Nafasi yako ni kuamini, ni kuamini Mungu atanilinda, ni kuamini mlinzi wa Israeli asinziangi, ni kuamini Mungu atakubali mbaya unifikie, ni kuamini kwamba Psalms 91 ile inasemanga kwamba Mungu atakubali mishale ya mchana wala utisho wa usiku unikaribie.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni kuamini kwamba Mungu huyo sio kama watchman wa dunia. Huyo Mungu atanilinda usiku na mchana.
Yes.
Hatakubali maadui wanikamate.
Ndio.
Amesema akamwambia mtumishi, hiyo vita haitakuwa yenu. Alafu endelea hapo chini usikie vile aliambiwa. Nataka tuishike kabisa hiyo nini andiko.
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope. Sorry. Kusoma.
Hapo tu chini hapo anasema.
Ndio. Wacha nirudie tu. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
Ndio.
Kesho tokeni mwende mkawakabili, naye Bwana atakuwa pamoja nanyi.
Yes, amen.
Yes.
Sasa Mungu anawaambia tokeni mkawakabidhi. Kuwakabidhi ni kutokuwaogopa, ni kufanya hata hakuna hiyo. Wewe unafanya hivi, unasukia, unachukua nafasi yako.
Yes.
Nafasi yako ni you take your position, Kiingereza.
Thank you Jesus. Thank you Lord.
Your position ni mimi ni mtu wa imani, unaamini. Unaamini, I believe in God's protection. Ninaamini katika ulinzi wa Jehova. Ndio, sheria ya nchi ni vizuri, maandiko yanasema kutii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Nitatii, nitavaa hiyo vitambaa. Nitasanitize hiyo na pamoja na kusanitize moyo wangu. Nafasi yangu ni sanitize, ni sanitize mikono, nina sanitize roho. Yaani ninakaa na nina keep distance. Hiyo wanasema kukeep nini? Yaani ni physical distance. Wao walisema distance lakini ni Kiingereza tu. Sasa anasema uchukue nafasi yako na wewe utauona. Kwanza inaendelea inasema na wewe utauona wokovu wa Mungu. Sema amen. Ni kuchukua nafasi yako, ni kuamini sasa, na usikubali kuogopa, si ndio? Si tumeambiwa usiogope, usifadhaike. Ukiogopa, Mungu hapendi mtu akiogopa. Inasema Proverbs, wenye haki ni wajasiri kama simba. Pokea ujasiri katika jina la Yesu. Nasema upokee ujasiri wa imani.
Yes.
Hata ukikuta mtu anaambiwa atakufa, unamwambia hutakufa. You will not die in the name of Jesus.
Ndio.
You will live in Jesus name.
Amen.
Nishakuta jamaa mmoja alikuwa anaitwa